Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, moja kati ya habari ambayo imetufikia kutokea Mbeya, Tanzania, Afrika Mashariki, kumuhusu mbunge wa jimbo hilo la Mbeya mjini pale, anaitwa Joseph Mbilinyi maarufu kwa jina la Sugu, wengi wanamuita Rais wa Mbeya, jina ambalo likataliwa pia na vigogo wa pale mkoa ule wa Mbeya upande wa serikali. Ushanielewa vizuri. Taarifa ambayo inatufikia ni kwamba mkuu wa mkoa wa Mbeya ameagiza mbunge huyu wa Mbeya mjini ndugu Joseph Mbilinyi maarufu Rais wa Mbeya akamatwe na polisi kufuatia kikao chake na wafanyabiashara wadogo wadogo waliokuwa wakitoa kilio kwa mbunge wao kufuatia kulazimishwa kununua vitambulisho vya machinga. Kwamba mkuu wa mkoa wa Mbeya ameagiza mbunge wa Mbeya mjini ndugu Joseph Mbilinyi, wengi wanamuita Rais wa Mbeya japo jina hili limekataliwa, amekamatwa na polisi kufuatia kikao chake na wafanyabiashara ndogo ndogo waliokuwa wakitoa kilio chao kwa mbunge wao kufuatia kulazimishwa kununua vitambulisho vya machinga. Sasa taarifa hii tumeipata kupitia akaunti ya Twitter ya mbunge wa Kawe wa Chadema anaitwa Halima James Mdende, ambaye ametweet hivyo kama inavyoonekana hapo kwenye Twitter yake. Na kama hiyo haitoshi, akaweka kipisi cha taarifa ambayo iliwekwa kwenye mtandao wa kijamii kupitia akaunti ya ofisi ya mkuu wa Mbeya, mkuu wa mkoa wa Mbeya, ambapo ameiretweet sasa kwamba mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Albert Chalamila amewaonya baadhi ya wanasiasa wanaotaka kukwamisha zoezi la ugawaji wa vitambulisho vya ujasiriamali wadogo kuacha mara moja kabla hawajachukuliwa hatua kali za kisheria. Kwamba mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Albert Chalamila amewaonya baadhi ya wanasiasa wanaotaka kukwamisha zoezi la ugawaji wa vitambulisho vya wajasiriamali wadogo kuacha mara moja kabla hawajachukuliwa hatua kali za kisheria. Sasa hizo ndo taarifa ambayo aliweka, lakini baadaye akaja akaretweet taarifa nyingine ya mtu mmoja anaitwa Emmanuel Masonga ambaye alitweet kwamba Sugu bado anashikiliwa na polisi mkoani Mbeya mpaka sasa, madai yao ni kufanya uchochezi juu ya vitambulisho vya Magufuli. RPC amethibitisha hilo. Sugu bado anashikiliwa na polisi mkoani Mbeya mpaka sasa, madai yao ni kufanya uchochezi juu ya vitambulisho vya Magufuli. RPC amethibitisha hilo. Sasa ni taarifa ambayo ni rasmi kwamba mbunge huyu bwana ameweza kuambiwa kwamba aache mara moja masuala haya ya uchochezi ya kulazimisha wafanyabiashara wasinunue vitambulisho hivyo. Vile vitambulisho kwa jinsi ambavyo tutafahamu sisi ambao tunafuatilia na kuwa karibu na hizi taarifa, ni vitambulisho ambavyo vinagawa, yani wafanyabiashara wadogo wadogo wale machinga nchi nzima wanatakiwa kuvipata, na ni zoezi ambalo limekuwa likienda awamu kwa awamu. Vimekuwa vikitoka vitambulisho kadhaa ambavyo wametakiwa kuchangia shilingi 20,000 kwa kila mfanyabiashara. Na ukumbuke kwamba wafanyabiashara kwenye masoko mbalimbali, kwa mfano ya Mwenge, Mbeya, Arusha, wapi kote Tanzania, walikuwa wakitoa ushuru kwenye wakati wanafanya biashara zao. Yani wanafanya biashara kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanapita watu wanaokota 500 500 hizi shilingi ngapi ngapi zile kila siku. Ilikuwa inategemea na aina ya soko na mchango ambao unatakiwa utoe kama ushuru. Lakini mwisho wa siku Rais Magufuli na timu yake wakaona hapana, kwa nini watu watoe hizi ushuru kila siku, na badala yake kitambulisho kitatengenezwa kimoja kwa kila mfanyabiashara, kwa kila kibanda, alafu watapewa vile vitambulisho. Kwa hivyo kitakachotokea ni kwamba watachangia shilingi 20,000 kama gharama ya kuchangia utengenezaji ama uzalishaji wa kile kitambulisho, na badala yake yale masuala ya ushuru yatakwisha kabisa. Sasa kwa mtazamo wa kawaida kabisa ni inaonekana ni wazi kwamba ni msaada mkubwa ambao wamepewa, na kama wewe kila siku ulikuwa unachangia shilingi labda 500 tuseme, kwa mwezi mmoja miwili mitatu itakuwa shilingi ngapi? Lakini kama utakuwa umetoa 20,000 kwa muda huu ambao umetengwa mwaka mmoja, na itakuwaje? Ni swala la heri kabisa. Yaani utajikuta kwamba badala ungekulipa ungelipa laki laki na kuendelea, unalipa tu 20,000 kwa mwaka. Kwa hiyo ulikuwa ni msaada mkubwa kabisa kwa wafanyabiashara, na wengi waliunga mkono. Ingawa ilikuwa inauma ile kutoa kwa mkupuo mmoja kwamba papa 20,000 inauma, lakini ni msaada mkubwa. Yaani ukiangalia kimahesabu ni msaada kwa wafanyabiashara. Sasa inaonekana mbunge Sugu huko Mbeya ameamua kukinukisha kama ilivyo kawaida yake, na sasa anaambiwa aache mara moja taarifa hiyo, na tunaambiwa kwamba anashikiliwa. Sasa taarifa kwa kina kidogo, tuseme hivi, mbunge huyu wa Mbeya wa Chadema Joseph Mbilinyi maarufu jina Sugu aliwasili ofisini kwake, ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya baada ya kupokea wito wa mahojiano.
Sugu ametii wito huo leo mapema kabisa alfajiri asubuhi ya leo baada ya jana Kamanda Ulrich Matei kumtaka aende ofisini kwake. Sasa Kamanda Matei ni kweli tumemuita kwa mahojiano kutokana na maneno yake aliyozungumza kuhusu vitambulisho, maana tunaona kuna kashifu, kuna kukashifu na vile ni vitambulisho vilivyotolewa na serikali. Sasa tunapoona mtu anaanza kutoa maneno hayo ni ya uchochezi. Kwa upande wake Sugu amesema jana mchana alipigiwa simu na RPC Matei kwamba anatakiwa kufika ofisini kwake kwa mahojiano kwa kilichoelezwa anataka kuvuruga mchakato wa ugawaji wa vitambulisho vya wajasiriamali vilivyotolewa na Rais John Magufuli. Nimeitwa kwa amri ya mkuu wa mkoa kuhusiana na klipu yangu nikiwa Iyunga na wajasiriamali waliokuwa wakieleza changamoto ya vitambulisho. Sasa yeye mkuu wa mkoa jana sijui alikuwa wapi, akatangaza kuna wanasiasa wanataka kuhujumu swala la vitambulisho hivyo, ndio akaagiza polisi kuwahoji. Sasa kama kutakuwa na jingine sijui, maana wamesema wanataka kunioja, anasema Sugu. Wakati Sugu akizungumza hayo alikuwa tayari amekwisha kufika kituoni hapo kwa RPC. Lakini jana Jumatano RC wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila, kwa maana mkuu wa mkoa sasa, akiwa katika ziara yake ya kikazi wilayani Rungwe pale, alisema kuna wanasiasa wanataka kukwamisha zoezi la utoaji vitambulisho hivyo, na wataka kuacha kufanya hivyo kabla hajawachukulia hatua za kisheria. Kwa hivyo hiyo ndo taarifa ambayo imetufikia live kutoka pale Mbeya, Tanzania. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Unaweza ukatupa maoni yako hapa kwenye sehemu ya kutoa maoni. Hakikisha pia una subscribe, una like na kisha unabofya kengele notification hapa hapa Gilly Bonny Online TV kwa habari kama hizi na nyinginezo nyingi ambazo tunaziweka kila saa, kila siku na kila mwezi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.